Hi guys, I hope mko poa, mimi niko poa. Najua umeshajua ni nini nataka kuongelelea kwa sababu umeona hii picha ya huyu msichana, si ndio? Historia ya huyu msichana imeenda viral, sawa sawa, na niko hapa kupeana maoni yangu, sawa. So number one, tuanze story ya huyu msichana ilianza aje? Kwanza mimi sikuwa namjua, nimeona tu yani nini yake inaenda viral, watu wana nini nini. Sasa ndio nikaanza kufuatilia zile live zenye anaingianga and everything. So story ilienda hivi, huyu msichana alileta story akasema alidhulumiwa na ex husband wake. Alisema waliachana na alisema no, sikuwa before waachane, alisema she got married to this guy alikuwa ametoka majuu, wakaoana and then wakakaa few months, then the guy akarudi majuu. So immediately after jamaa alirudi majuu, ndio msichana alifind out kumbe huyu alikuwa married man na alikuwa na watoto pale majuu. So she asked for a divorce. Sawa, aliitisha divorce paper zake, akasema sasa hii story ni yeye anasema sawa. Amesema kijana akakataa kumpatia divorce paper yake, wakavurutana wakavurutana wakavurutana, so mwisho amempatia nini yake and hivyo ndio waliachana. Akasema after that kijana alitumana vijana wengine wakuje wamrape, warecord video zake, wampige, wamnyoe nywele and everything. And hivyo ndio venye ilifanyika. Alisema alichukuliwa na vijana wanne, sijui ni watatu wanne, and then wakaenda wakamrape, then wakachukua video, wakamchapa, wakamnyoa nywele. Akasema and then hiyo video ilikuwa ni kitu kama inaitwaje, kitu wenye mtu anakuambianga nipatie pesa ama nitafanya hivi na hivi na hiyo video yako. So before tuendelee na story na before hii mambo iendelee, zile swali zenye watu walikuwa wanafaa kujiuliza ni msichana umechukuliwa na watu wanne, si ndio? Number one, ulijipata aje kwa hiyo room yenye kulikuwa na vijana wanne? Hajasema alipelekwa na msichana, hajasema alipelekwa na kijana, yeye amesema amejipata kwa hiyo room. Na ni muhimu tujue ulijipata huko aje. Ulikuwa unajuana na one of the boys? Hapana. Saizi alikuwa amesema hakuna mtu anajua vijana wote ati walikuwa wamevaa mask, hajui hata mmoja wao. Haya, kama haujui mmoja wao na hakuna mwenye alikuleta hiyo room, uliendaje hiyo room? Kwa sababu kesi ikifika kwa police station, DCI kitu ya kwanza ataenda kufuata ni mwenye alikupeleka room na venye ulienda room, nani alikudanganya, ni nani huyo mwenye alikupeleka kwa room. So na hakuna mtu alimuuliza hiyo swali msichana, of course. And then kitu ya pili yenye alikuwa na tashwishi nayo ni ile time yenye hii kitu imefanyika. Mara anasema ni 2023, mara anasema ni juzi, mara sijui anasema time hakuwa sure. Number 3, amesema hiyo video imechukuliwa and then watu walikuwa wanamwambia ati apeane pesa ama wataachilia hiyo video. Okay, wewe umedhulumiwa, umefanyiwa vibaya, si ndio? In case waachilie hiyo video, nani atakuwa na makosa? Sio wewe, ni wao watakuwa wamejiweka kwa shida. But I don't know, hiyo acha nisiingilie. So story ilikuwa inazunguka hivyo, watu walikuwa wanamhurumia. Hata mimi nilikuwa nimelia by the way. Before hata nini hiyo video before itoke nje. Aya, kuna huyu msichana sasa alikuwa anafanya kazi na yeye na alikuwa anaishi kwake. Huyu msichana ni YouTuber na walikuwa wanafanya kuact, walikuwa wana act movie na huyu msichana mwenye anasema ati amefanyiwa hivyo hiyo vituko. And then msichana akakuja live akasema huyu msichana hakuna kitu amefanyiwa. The date yenye anasema hii kitu imefanyika na ile siku anasema hizi vitu zimefanyika tulikuwa na yeye, number one. Number two, anasema hakuna mtu alimnyoa nywele, yeye mwenyewe alienda kwa barber shop akajinyoa. So no one amemfanyia kitu mbaya. Huyu msichana anatafuta pesa, hakuna kitu imemhappenia mbaya, so she's just looking for a fame and pesa. Hivyo ndo msichana alisema. So watu wakaanza kutafuta evidence, wakasema wewe leta evidence tukubali huyu msichana anadanganya. Then msichana akaitishwa evidence, akaambiwa na wewe leta evidence tukubali hiki kitu yenye unatuambia ni ukweli, sawa sawa. Okay, evidence ya kwanza, msichana alikuwa anasema hii kitu imefanyika 2023, alinyolewa nywele 2023. Saizi tuko 2025. Nywele yake ukiangalia inakaa imenyolewa last month ama juzi. Haikai yenye imenyolewa hiyo miaka yote. Nywele ingemea hata kama haijamea yote. Number one. Number two, venye watu walisema, okay, kwanza msichana alirelease video. Kuna video fulani ameachilia, kuna msichana alikuwa anarapiwa, anapigwa. And then huyo msichana amefunikwa uso.
Na wale watu walikuwa wanafanya hiyo vituko, wao pia wamejifunika uso, hakuna mtu uso yake inaonekana. Then watu walikuwa kwa call, video call kwa simu na mtu mwingine. And then hiyo video, ile sauti ya hiyo video ilikuwa sauti ya huyu msichana akisema pole, sitarudia, pole, na mwanaume mwenye anamwambia sema pole. Hivyo tu, huyu msichana ametoa hiyo video nje. And then watu venye waliona video wakasema, oh no, msichana hii kitu amefanyiwa ni ukweli, amedhulumiwa. Watu wakarudi tena kuanza kuripot ule msichana mwenye sasa huyu YouTuber mwenye alisema hii story ni uongo. Akasema mbona unadanganya na msichana alifanyiwa hiyo vituko yote? Mbona uonei huruma sister yako, sijui hata wewe ni msichana, mbona unafanya hivyo? Watu wakaanza kuripot TikTok account yake hadi ikabaniwa. Watu wakaanza ku-unsubscribe YouTube channel yake mpaka imerudi chini. Sasa sahii haimpatii pesa. Okay. So saa hizi watu wakarudi tena wakasema hii video ilipostiwa Telegram 2019, sio saa hizi. Hii video yenye msichana alirelease yenye nimewaambia alifunikwa uso. Watu wamesema hii video ilikuwa 2019, si ya saa hii, na msichana mwenye alikuwa anafanyiwa hiyo ni nini, msichana Muoromo, hiyo kitu imefanyika Ethiopia, sio hapa Kenya. Na huyu msichana wali shut hiyo volume ya hiyo video, wakaweka voice yake sasa juu. Mimi sijui. Alafu kuna wengine pia wanasema hiyo tarehe na everything inaweza editiwa. Kuna wenye wanasema hiyo video ilikuwa 2023, kuna wenye waliifanya back to 2019. Kuna venye wanafanya na wanaweza fanya editing. Alafu pia wakasema hiyo simu yenye huyo jamaa alikuwa ameshika ati ni iPhone 13 Pro Max, na ati iPhone 13 haikuwa 2019. So maybe kuna watu wanafanya nini hizi vitu zote evidence ya msichana inyamaze. Okay. Siwezi sema ni kweli, siwezi sema ni uongo, I was not there. Kitu sasa mimi niko na swali. Msichana akiingia live, sawa sawa, akiulizwa swali, msichana, hii kitu ilikufanyikia wapi? Ilifanyika mwaka gani? Ni nani alikufa? Anasema mimi kama unataka kujua kitu yoyote yenye imenifanyikia, uliza wazazi wangu. Msichana, wazazi aje? Hii story wewe ndio umeleta TikTok, sio wazazi wako wameleta TikTok. Unatuambia tuende tuulize wazazi wako. Sisi hatujui wazazi wako, tunajua wewe. Ala, hapo unafanya tunakushuku, unaona? Msichana akiulizwa ni nini ilifanyika anasema if you know, kama unataka kujua kitu imenifanyikia, enda kwa wazazi wangu. Hivyo ndio amesema. Kitu ya pili, she is not sure. Unaona nimewatch live mingi zake. Mara nyingine kuna mara alisema alirepiwa na watu wawili. Mara nyingine alisema wanaume walikuwa wanne. Mara nyingine alisema wanaume ni watatu wa Somali, mmoja Ethiopia. Unaona? Alafu akasema, akaulizwa alijuaje huyu ni Muethiopia, akasema amesikia akiongea Kiamharic. So hii mambo ya huyu msichana iko na tashwishi mingi na inakaa ni uongo. Mimi maoni yangu, I don't know. Siwezi sema ni uongo, siwezi sema ni kweli, but ukiangalia both sides venye story inaenda, maybe kuna kitu amefanyiwa na watu wengine, lakini si ex husband huyu mwenye anamwekelea, labda inaweza kuwa hivyo. Mimi sijui, but saizi wanasema kesi imefika kwa nini DCI. Wana kwanza, mara ya kwanza msichana aliitwa, alipigiwa simu, alikataa kuenda kwa police station, but sasa nasikia alifika police station akaandika statement and then kesi yake inafuatiliwa. Anasema hii kesi ilifanyika 2023 na anasema ilifanyika section 3. Hivyo ndio yeye anasema sahi. Alafu kuna story nyingine pia inasema huyu msichana si kurepiwa moja yenye alirepiwa, ati kuna video kadhaa zenye zilirekodiwa. I don't know correct. But kuna video mingi zake ziko wanaume wako nayo, walikuwa wanauzanga. Maybe I don't know. Hii story kuna mwingine alikuwa anasema, mimi sijui, I'm not sure. Walisema huyu msichana walikuwa wanamtumia. Kuna mwanamume mmoja fulani alikuwa na video yake and then he was like, nitatoa hii video public ama nifanyie hii na hii na hii. Then alikuwa anamrecording videos akiuza. I don't know kama hiyo ni kweli, itakuja tu hapa TikTok. Wewe maoni yako unaona aje? Mimi maoni yangu inakaa kidogo uongo, kidogo imechanganyikia, I don't know. Andika maoni yako kwa comment.